Ford. Unajua Ford? Magari ya Ford mnafahamu? Eh, jamaa anaitwa Henry Ford. Na ali design specifically kwa ajili ya biashara yake ya magari. Mara kwanza watu walikuwa wanafanya kazi Jumatatu, I mean Jumatatu mpaka Jumapili. Jumatatu mpaka Jumapili for the first time. Sasa yule mmoja akasema, mbona kama watu wakifanya kazi siku 7 kwa wanunue magari hawapati muda wa shopping? Oh. Watashop saa ngapi? Then he came up with an idea. Kwamba bwana wakuwa wafanye kazi siku 5. Hizi mbili nyingine wafanye wapumzike. Kusudi wanapokuwa wanapumzika akili yako ipate muda wa kufikiria kuhusu nini? Shopping. Shopping ya nini? Magari. Na ni moja kati ya ma innovator na watu well respected people, Henry Ford. Sasa umeona? Nakupa mfano kwa sababu gani? Hiyo ni pattern mojawapo ambayo unaishi ambao walidesign mtu. You have never questioned it. You never thought about it. Hujai ku reason nayo. Lakini kwa sababu ipo. Okay, basi ipo. Ndio hivyo hivyo. Sasa jiulize kama hicho kitu kidogo kama hiyo, you never question it. How many things? Eh? Vitu vingapi kwenye maisha yako vipogo tu kwa sababu unajua tu vipogo hivi. Lakini actually haviko hivyo. One of my best friends alisema kwamba watu ambao inabidi waifurahie weekend Friday, sio ladies, sio? Ehe, alisema wanawake ndio inabidi wanafurahia Ijumaa weekend, alafu wanaume wao wana look up to Monday kwa sababu wao ni builders, ndio hivyo? Wanaume ndio wanajenga. Kiswahili wanasema wanatafuta, sijui. Achana na haya mambo mengine kwanza. Female empowerment achana na kwanza. Kuja kwenye default settings. Umeona? Alafu katika default settings, zile settings za kawaida, women are spenders, ndio hivyo? Ndio wanaotumia vizuri. Mwanaume akipata milioni 1, 400,000 ni yake, 600,000 hata hajui inaenda wapi. Amini nakwambia. You want to believe kwamba you use, utatumia the whole million, lakini no. Okay. Wakati kwenye med school kuna somo moja inaitwa microbiology. Microbiology na nyingine inaitwa pathology. Sawa, kwenye microbiology unasoma bacteria, yaani wale bacteria sana sana virus unasoma vizuri. Umeona, yaani ukimchukua virus yule unamchukua unamweka pale, kama tuseme wa mafua. Mnajua mafua yanasababishwa na virus eh? Eh, ndio maana hayana dawa, mafua hayana dawa. Kwa hiyo tunaweka pale virus, labda herpes zoster au HIV, mnachambua ana operate vipi, anazaliwa vipi, anakuaje, effect yake kwenye mwili, anaanzaje kuna nini kufanya impact. Ehe, umeona? Na ile pale mnasoma tu sasa hiki cha nini? Mnasoma kuanzia na anapo replication yake, anapoenda kusambaa, anasababishaje madhara hivyo. Lengo kuu ni kwamba kujua jinsi kitu kinavyofanyaje, kinavyo operate. Umeona? Kwa hiyo ukishajua okay, kwa mfano HIV virus. Ndio. Akiingia kwenye seli anaenda anajishikiza kwenye seli kama hivi. Sio? Alafu baadaye ana inject ile RNA yake kwenye seli ya binadamu. Kwa hiyo kuna dawa specifically zinamzuia huyu jamaa asifanyeje? Asijishikize hapa, asibind. Kuna dawa specifically zitaenda zitadili na ile DNA replication. Kuna dawa zitaenda kutarget kila sehemu, umeona? Yaani kutafuta kuna dawa, yaani zina hizi dawa zote unazoziona, kwa mfano, dawa nyingine zinafanya kazi kwa hivyo, yani zinajua maisha ya yule bakteria, alafu zinajua huyu bakteria ili azaliane anatengeneza kemikali fulani X. Lakini X nikijumlisha na Y haina nguvu. Kwa ile dawa tunaipa nini? Y. Ikiingia kutana na X ikibind, bakteria hawezi kuishi, hawezi kuzaliwa tena mara nyingi, Wana seize au virus wanaenda wanashindwa kureplicate, wanashuka. Ndio kitu fulani naita, nasikia mtu anamwambia ana viral load ndogo kiasi kwamba hata ukipima kwenye kidudu cha HIV negative. Why am I saying this? In order for you to find the cheat code, sio kutafuta kodi, yani ile siri ya kitu fulani kwenye mazingira fulani. First step, you have to know how things work. Sawa? Yaani step ya kwanza kwenye kitu chochote inabidi kwanza find out how things work, yaani hicho kitu kina operate vipi. Kwa mfano first, wana printije, yani au BOT wanakuwa wana print vipi hela hizi? Wanaamua tu, Zinarudije kule kwao? Benki wanarudisha. Very good. Kwa hiyo anyway, mimi sijui vizuri, lakini najua kidogo kwenye swala la BOT na mambo kama hayo, lakini nilikuwa nataka nitoe mfano kwamba maybe we are chasing papers, ndio hivyo, tunatafuta hela, sio hivyo, ili maisha yetu yaende sawa, kwa sababu ni kitu ambacho tunakihitaji. Lakini ushawahi kujiuliza hata siku moja how money works? Hata siku moja kujiuliza hivi hivi, how does money work? Au na tuna ile ya kawaida tu, nikipata hela nanunua simu, sio? Au nikipata hela nafanya hivi basi. Kwa niame kwenye swala la hela hapa kwenye cube, si ndio? Step namba 1, find out how things work. Step namba 2, ukisha find out how things work, tafuta vitu ambavyo kuvifanya. Find all the things that you can do. Ndio hivyo? Step ya tatu, unaweza usiwe, you may not be able to do everything that you find out, sio? It's very possible kwamba okay, nimeshajua jinsi mambo yanavyofanya kazi, lakini siwezi kufanya haya yote. Ndio maana tunakuja kwenye step ya tatu, do what you can. Kwanza, find out how things work. Kwa mfano, unakumbuka session iliyopita tuliongelea kuhusu thoughts, jinsi system yako ya mawazo inavyofanya kazi kwa lengo la kufanyaje, la kujua jinsi ya kupambana nayo pale anapokuwa against wewe, si ndio hivyo? Kaja kugundua kwamba the thinker and the thought are the same thing, si ndio hivyo? Yaani wazo, mawazo na mtu ambaye anawaza ni kitu hichi kimoja. By knowing how things work inakusaidia kufanya kutafuta cheat code. Kwa Kiswahili cheat code tutasemaje? Si ndio kama nani mabosi wetu hapa wakina Nelson Sakaya na Mr. Swai, sio? Walifanya kazi kwenye system, si ndio? Wakafanya kazi kwenye system, walikuwa benki, yani wakaona hizi hela zinakuja hivi, haya madeni yanapita huku, nini na nini yanapita huku, wakajua cheat code hapa inabidi tufanyeje? Tutoke kwenye hii system tuanzishe kitu kama hichi, kwa sababu kinafanyaje? Kinalipa. Lakini pia unajua kugundua kwamba sio kila kitu ambacho walikigundua kule, everything they knew wameimplement, si ndio? Wamekuja kwenye ile step ya tatu, do what you can. What you can. Umeona? Yaani kile ambacho unaweza kukifanya katika vitu vyote vile ambavyo you found out, Unachagua vitu ambavyo unaweza kufanya kuvifanya. Ndio. I'm sorry to this I don't mean to say that. I mean imenibidi niseme hivyo, niongee kuhusu hiki. You know why? Kwa sababu basically nilipokuwa shule high school hapo Muhimbili ni shule fulani ambayo iko very complicated, ni ngumu, alafu sio kwa mtu mmoja. Almost unaweza kukuta watu wote mnafanya mnapata tabu. Darasani kwangu nakumbuka mimi nilibarikiwa sana kuwa na wanafunzi fulani hivi hatari masomo. Wale jamaa walikuwa vizuri yani kiasi kwamba yani ukikaa nao darasani unaogopa yani. And they are very good, very very good, yani kiasi kwamba akija tutor mpya pale, labda profesa au nani, akiingia mle ndani anasema, "Nimefundisha madarasa mengi, lakini hili darasa sijaona darasa kama hili." Alafu wakati huyu jamaa anasema hayo maneno, kile alichofundisha pale mimi hata sijaelewa. Kuna si unasoma yaani mwalimu yaani anakuja labda mtu anakuja hapa anawasifia kwenye masuala yenu ya kazi zenu za collection au kwenye marketing, yani kwa sababu gani? Kundi la watu kubwa, labda kama mpo watano, mpo 10, watu nane wako vizuri hatari, alafu na nyinyi wawili ambao mnabeba na group, yani ile sifa ya group. Wewe profesa pale, yani
I've taught a lot of classes, but this is one of my best classes.
Alafu mimi sijaelewa. Kuna course moja hiyo hiyo inaitwa hiyo microbiology, ni ngumu, muulize mtu yoyote, ni ngumu. Lakini wale jamaa wanaweza kupata 90 na 100, 98, mwingine akapata 100, alafu mimi najiuliza hivi nitafika 20? Umeona sasa ile energy, unaona ile energy ya watu wengi kufanya vizuri alafu unakuwa nyuma ni mbaya. Kwa mfano hapa, hata hapa kwenye cube hapa, katokea hapa mpo kwenye collection mpo watano, halafu kwenye ubao pale kwenye system ya maendeleo pale yaani wewe upo down huku, alafu jamaa anasema timu ya collection ya sasa imefanya vizuri sana. Ndio, na hiyo ilikuwa ni ndio tunafika yani. Ndio tunafika pale. Na kwa sababu nilikuwa na changamoto fulani hivi ilikuwa ngumu kidogo. Hiyo ndio method ambayo nilitumia kwenye COVID. Sawa. Kwanza tafuta vitu jinsi vitu vinavyofanya kazi. Hivi kitu kinafanyaje kazi? Sio? Ehe. Cha pili, okay, katika hii kitu kinavyofanya kazi, ehe. Kitu gani kinabidi kifanyike? Inabidi kifanyike hiki na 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 hiki. Okay. Katika hivi vitu 10 nilivyovipata ambavyo inabidi vifanyike, mimi naweza kufanya vingapi? Yaani hapa nilipo, yani hapa naweza nikaanza nazo hapo. Pa, nikaanza kufanya. Haya. Na tunatolea tena mfano huu. Muhimbili University ukipata supplementary tatu, umeona? Nakukata kichwa. Na ukipata supplementary tatu sio kwa pamoja, hapana. Unaweza ukapata mbili semester ile ya kwanza, moja semester ya huku, ndio, na kozi moja ina university exams hizi mbili, labda tuseme so kozi moja labda communication ina UE1, university exam 2, na hizi ni sub mbili tofauti ukifeli. Umeona? Kwa hiyo imefika pale kozi zote, na katika one of the semesters ambao ni rahisi kabisa kufeli Muhimbili University ni semester 1. Kuna washikaji wetu walikuwa 50, waligraduate 14.
Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu similar situation. Umeona mazingira ya ni au ni naongelea ni mazingira ya shule, si ndio? You can find yourself kwenye situation sawa kabisa, lakini kwenye mazingira haya labda ya kazini, wapi, nje, anywhere. Nilichokifanya mimi ni kutafuta jinsi inavyofanya kazi, tafuta kitu ambacho naweza kukifanya na vitu ambavyo nilivichagua kwa sababu hivi naweza kuvifanya. Namalizia sasa ya nne, principle ya mwisho, uvifanye kwa kumaanisha. Sawa? Do the best you can answer. I may sound like a motivational speaker today, but hii sio motivation, kwa sababu motivation is meant to last for a very few time, kama kukutoa tu ulipokaa kukufikisha unapoenda. Hii ni basically saikolojia ya kila kitu, kila kitu. Hata fundi wa kompyuta, si ndio hivyo? Au simu, anaweza kutengenezea simu kwa sababu anajua jinsi inavyofanya kazi. Kwa hiyo question, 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 question. Jiulize sana vitu ambavyo vinafanyaje, vinakuzunguka, vinafanyeje kazi, how does this work? Umeelewa? Kila kitu ambacho kinakuzunguka ambavyo vipo karibu kabisa na wewe, very close to you. Kwa mfano, kwa nini siku ina masaa 24? Kwa nini walisema kuwa kuna masaa kumi na I mean sekunde 60? Ni very stupid questions, ukiviangalia vizuri ni maswali yafanya kijinga jinga, lakini kwenye kupursue, kwenye kutafuta majibu utagundua vitu vingi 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 ambavyo vinaweza vikabadilisha how you see the world. Unaweza kuchukulia vitu serious, kumbe kuna watu tu wauni fulani, umeelewa? Wakakaa tu sema wakasema okay, oe, hii siku ina masaa ngapi? Ah, tufanye ngapi vile? 24. Umeona? Probably na vitu vingine ambavyo kwa namna moja au nyingine vinakurudisha nyuma ni kwa sababu tu hujavielewa. Basi. Soma ni kigumu kufanyika au hakiwezekani kufanyika kwa sababu tu hujachukua time kutaka kufanya kukielewa. Moja wapo kitu kikubwa, narudia tena cha mwisho, kila kitu unachokifanya, maamuzi unayofanya, uwezo wako kupata cash, si ndio hivyo? Watu ambao unadate nao vile, watu ambao unashirikiana nao, wote hivyo vyote hivyo inategemea na saikolojia yako, jinsi unavyojiona. Kwa sababu tulisema siku kwamba you don't see the world the way it is, you see the world the way you are. Sawa. Niwe radhi leo nina mafua, sauti yangu inaweza ikawa haisikiki vizuri, lakini nakaribisha maswali. Any question? Au ndio Blue Monday? Yani why Monday? Tuondoke labda na hiyo moja today. Moja Google. Why is it called Blue Monday?
Wapenzi wa ChatGPT.
ChatGPT